Na sisi wote najua kila mmoja wetu anakuwa na maono, anakuwa na mambo anataka kufanya, anakuwa na mambo maybe anasema nikifika 2030 ama 2050 ama 2040 kuna mambo nataka kuwa nimeachieve. Na mchana mwema nataka tukaweze kujua hali yetu ya kuishi katika maono yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa chetu katika ujumbe wa leo ni how to pray for your vision. Jinsi ya kuomba ama ya kuombea maono yako. Maono ni nini? Maono ni pale mwisho ama ni maisha ya ambayo haiwezi kuonekana, maisha ambayo inakuanga ni kama iko mahali imefichwa. Na ndio nasikianga tukisema wakati mtu amezaliwa anakuanga na star yake. Star ya mtoto wakati anazaliwa inaandamana na yeye wakati wowote ako uhai. Hivyo ni kusema nini? Hauwezi kuwa uko uhai na hauna maono. The other hand ni kusema kama uko uhai lazima ukuwe na maono. What is a vision? A vision is a desired end. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. A desired end ni kumaanisha ni pale mwisho wa maisha ama pale mbele ya zile vitu ambazo unaweza kuona katika macho yako. Maono yako ni lazima iwe kubwa hata kulingana na vile ungekuwa unatarajia. Sasa hii unaweza kuwa uko na gari moja ama uko na baiskeli ama uko na biashara ndogo, haijakuzuilia kuwa na maono kubwa ya kusema utaweza kuweka biashara kubwa. Haijakuzuilia kusema ya kwamba siku moja, haijulikani ni kesho ama ni kesho kutwa, utaweza kuwa na zile magari kubwa ama zile manyumba kubwa ambazo unahitaji. Bwana apewe sifa. Na hapa ndio nataka tuweze kuangalia kitu moja. Na nataka tukaweze kuangalia jinsi tutakavyo ama tunahitajika kuombea maoni yetu ama tunafaa kufanya namna gani ili maono yetu isiweze kuharibiwa na muovu shetani. Bwana apewe sifa. Number one, nataka tukaweze kuona wakati ambayo tunatoa ama wakati unakaa chini unasema mimi sitakuwa naangalia huku kwa sababu nikiangalia huku nita lose focus katika ile maono niko nayo this 2020. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka tuangalie the way we make our decision. Bwana asifiwe. Katika maamuzi yetu katika maisha, vile unaamua kufanya na vile unaamua kukaa ili ukaweze kufikia maono yako. Bwana asifiwe. Nikisema hivyo namaanisha katika area mingi sana. Kwa ajili ya wale watu hawajaolewa, unaweza kuwa ama hawajaoa, unaweza kuwa unaonanga mume ama mke wako katika maono, unasema ningetaka mume anakaa hivi, ningetaka msichana anakaa hivi. In future kuna kile kitu unakuanga umepanga. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ile kitu unapanga ama ile Mambo ingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Aha. Katika huduma, wale watu wako kwa huduma, ni vizuri sana ama inapendeza wakati unafanya uamuzi ama wakati una make decision ya kusema mimi nitakuwa mhudumu na mimi nitasimama hivi, ndio vile unafanya sahihi ikaweze kukufikisha kwenye hatima yako. Praise God. Na katika huduma kuna mambo tofauti ama kuna mipangilio tofauti. Maybe wewe umeweza kuwa katika ile huduma ambayo unahudumu. Si lazima wote tukuwe wachungaji, but mahali popote ambapo unashikilia, wacha ishikane pamoja na mahali ungetaka kuwa in your future. Bwana Yesu asifiwe. Point number 2. Hallelujah. Hii ni mzuri sana, but sometimes hapa ndio watu wengi huwa tunaangukia, na hapa ndio huwa tunaona ni kama uliona maono yako imeweza ama umeweza kuandika ama umeweza, inafika mahali ingine unaona ni kama kile kitu ulikuwa umeona ni kama kinakwisha, kile kitu ulikuwa umepanga ni kama kinafika mahali inakaa ni kama imetitimia. Haleluya. Na ndiyo point number 2, ndiyo ya maono ile tutaweza kuweza kuiombea vizuri, ni mahali ya discouragement na miscarriage. Hata wakati mama anapata mimba, anakuwa na maono ya kusema ya kwamba mimi mtoto ambao nimebeba ama kile kitu najua nimebeba, ninaitayarisha ama najitayarisha kukipokea. Kama ni msichana ni mara ya kwanza, hata unapoenda hospitali kuna zile maswali unaulizwa. Kwa sababu gani? Ili daktari aone kama mtoto wa kwanza mwenye ulibeba uliweza kumfikisha miezi 9, hata huyu ataweza kufika miezi 9. Kama wenye ulibeba alikufa ama ulimiscarriage, unapopata mimba ya pili unafaa kuangaliwa vizuri. Kama hujawahi kupata bado unaangaliwa vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile umebeba ile iko kwenye tumbo yako, haujawahi kuwa mahali pale tena na haujawahi experience kile umebeba. Bwana asifiwe. Na ni wakati mzuri wetu wa kusimama na kuomba na kuambia Mungu mambo yote ambayo inataka kurudisha maono yangu nyuma, nimeikataa katika jina la Yesu. Haleluya. Na point number 2, ni wakati mzuri wa kuomba wakati uko na maono, Mungu akaweze kukupea divine provision. Na wakati huu ni wakati unaona tunaweza kuwa busy na mambo zingine, tunaweza kuwa maybe natamani maono yangu ikafike pale, na nikiongea hivyo siongei kuhusu pesa tu. Unaweza kuwa mahali unataka kufika, hauhitaji pesa, unahitaji mtu ili akuje akuconnect, ili mshikamane, ili ukaweze kufika katika hatima yako. Na ni vizuri kupatia Mungu chance. Unapokuwa mtu amebeba maono, ni vizuri kupatia Mungu chance. Unampatia mahali, usikuwe ni wewe tu unataka kwenda hivi, unataka kufanya hivi, lakini ile kitu unafanya hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika njia ama katika ile safari unaweza jipata umeanguka, unaweza jipata.
Asifiwe. Na tusome katika kitabu ya Habakuk 2. Habakuk 2 verse 2.
Habakkuk 2 verse 2.
Ehe.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Ehe. Ehe. Amen. Ehe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa tufanye nini? Tuandike maono yetu ama to write our vision katika nambari kubwa, ili kila mtu anapokuona ama anapoiona inaweza kusomeka. Haleluya. Hebu ugeukie jirani yako umuulize maono yake ni gani? Inaweza someka? Inaweza someka? Amekujibu namna gani? Oh God. Amekujibu namna gani? Oi, ni wega twandĩkage ma cioneki citũ na ndemwa nene. Bwana Yesu asifiwe. Ila mtu yote anapokuja anaona kama ninaona Simon, hey, ninaona governor wa 20 wa 20. Oh God. Amen. Kama ninaona Martin, naona mtumishi mkubwa katika mataifa 20, hata hajui ni 20 lini, si ndio? Lakini hapo ndio tunasema ni vizuri kuandika maono yetu na herufi kubwa ili ikaweze kuonekana na isionekane na kila mtu, because there is these people wanapojua mipango yako ama maono yako, kazi yao ni kukuvuta chini. Si kila mtu yeyote tunaambia maono yetu. Unajua ni kwa nini Yusufu aliweza kuuzwa na wale brother zake? Aliweza kuota, hakujua ama alikuwa anafaa kushare, lakini angenyamaza, maybe alishare na ikawa hiyo tu kushare ndio imeweza ama imemfanya akauzwe, but Bible haingekuwa tamu. Bwana asifiwe. Ni mzuri iwe pale ndio kila mtu ajifundishe. Haleluya. Nani unaongea na yeye? Nani unashare na yeye about your dream, about your vision, venye ungetaka kuwa katika maisha? Chagua ule mtu ambaye mnaongea na yeye. Bwana asifiwe. Na venye tumesema, kama Mungu atakupea provision, si lazima ikuwe ni pesa. Sorry to say this, but wakati president walikuwa wanang'ang'ania kiti, si walitumia pesa mingi sana? Si walitumia pesa? Na wakati walikuwa wanang'ang'ania, si kuna watu wengi maybe walikuwa na pesa mingi kumuliko, si ndio? Lakini kile kilifanya ashinde, venye tu kulienda, kile kilifanya ashinde sio pesa. Bwana asifiwe. Kuna kitu tu venye ile njia tu venye ilipitiwa, kuna kitu tu ilifanya afanye nini aweze kushinda. Na unapoomba Mungu, usiombe Mungu juu ya pesa tu. Kuna mahali pesa haziwezi kukupeleka. Kuna mahali unataka kibali cha Mungu. Kuna mahali unataka neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Na unapoomba, mwambie Bwana njia yenye anaweza kupitia ili wewe ukaweze kufika katika hatima yako, aweze kupitia in Jesus name. Tusilimiti Mungu, tuseme nataka 200,000. Kumbe Mungu hataki upate hiyo 2,000, anataka akuletea mtu atakuletea my ideas ili ile kazi yako ilimo ukaweza kujulikana zaidi ya hizo 200,000. Bwana asifiwe. Na tukienda hivyo itakuwa tumeenda vizuri. Sasa hey, nataka tukaingie mahali pengine pazuri, na mahali ambapo nataka tuingie ni mahali ya Mungu kutufanyia ama.
Ama kutupatia nguvu mpya, kupewa nguvu mpya wakati tunapoandamana na wakati ambapo tunaenda katika hatima yetu. Ndio number 4, renewal of our strength. Oha. Oh. Kama umekuwa wewe, hii naona ni kama area ya watu wenye wanaona maono ya ministry. Kama unaona kuna mahali ambapo haujashikamana na Mungu, mwambie Mungu, nipatie mafuta mabichi, new anointing, kwa sababu maybe umepata mambo mingi, imekuwa ya kukuumiza moyo, imekuwa ya kukaa ni kama inakuangusha. Tunapofika hapo, mwambie Bwana, nipatie mafuta mabichi ili nikaweze kukutumikia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Number 5, tunapokuwa tunapoelekea katika hatima yetu, ni vizuri tukaombe Mungu akaweze kutuletea our destiny connectors. Bwana asifiwe. Our destiny connectors ama our destiny helpers wanapokuja katika maisha yako, ni vizuri kudiscern, ni vizuri kujua huyu mtu amekuja kwa maisha yangu, hatakuja tu ili tujuane, tucheke, and then after 2 years and ameenda. Ni vizuri kudiscern wakati tunapoomba na tunaambia Mungu tunataka kufika katika hatima yetu ama katika maono yetu, wacha Mungu akuletee wale watu unahitaji. Because saa hii kunaweza tu tumika mtu mmoja. Acha nitumie Ngeshi. Kunaweza tumika mtu mmoja aone Ngeshi akiworship, aseme ako kasichana nileteni. Bwana asifiwe. Anapomuitisha hajamuita akampee pesa, amemuita ili akaweze kumsaidia katika ile maono ako nayo ya uimbaji. Unaweza kuwa unafanya kazi mahali, but unajua mahali niko sijakuwa hapa kwa sababu sina maono. Maybe umekuwa hapo kama uko Faith Power, maybe uko hapa ndio Mungu aweze kukuletea destiny connector wako hapa, ama maybe aweze kuingia tu mahali aone ule msichana ni ule nimekuwa nikitaka kuoa. Pia
Hallelujah.
unajua kuolewa bado tunaweza sema ni kama ni kuwa destiny connector analetwa, anakuwa ni destiny connector na ni mume ama na ni mke. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaweza kuwa unaiba hapa. Destiny connector wako wa marriage anaingia tu na anasema nataka kale, kale, unaona kale? Anauliza ule, hapana sio huyo, ule mwingine.
Oh, Rabba Shekere.
Bwana asifiwe. Na ni vizuri sana kuwa tunajiombea tuletewe our destiny connectors ili tukaweza kufika katika hatima yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kuchagua marafiki, eh? Tunaposema destiny connectors, usiseme ni kila mtu ni destiny connector wako, hapana. Omba Mungu akusaidie mpatane naye, because ako mahali, maybe ako US, anashindango sasa mtu kama huyu unaweza mpata wapi? Na wewe uko hapa Kenya. Sasa hamwezi patana kwa matatu, hamwezi patana ama amekosea namba akupigie. Lakini unapoomba Mungu, anything can happen. Bwana asifiwe. Na anything can happen ndio unasikianga wewe wakati ulikuwa unaomba, Mungu akaona destiny wako ako hapa, akawaleta mkaweza kushikana. Na ni vizuri pia kuchagua marafiki. Tusianguke katika majaribu ya kusema kila mtu ni destiny connector wako. Hapana, sio kila mtu ni destiny connector wako. No, kuna ule, na hapo ndio wama wengi wanaanguka wakati wa kuchagua marafiki. Wewe unaona, unapimia, lakini unapopimia unaona kama urafiki ni mzuri, auombi. Wakati unafikiria ni kama yeye, ukifika nusu akati ni ya mgogo, unajipata umeanguka katika mto. Lakini katika mwanzo ulifikiria anaweza kufanya nini? Kukusaidia. So marafiki wako wacha wakuwe marafiki wazuri.
Wacha Mungu akakuongoze. Na kuna difference kubwa sana katika friends and neighbors. Nilisikia mwingine akisema my neighbor is my friend. Do you know rafiki ni unajichagulia, si ndio? Sasa Wairimu, kama hutaki kuwa rafiki yangu, unaweza chagua kuwa na mimi ama kutokuwa na mimi, si ndio? Lakini neighbors, haujuangi neighbor yako ni nani, unaletewa na ndugu ama mnapatana, ama wengi hata hawajuani. Na huo ndio tunasema hata huyo neighbor ni mzuri kuliko ule mtu wenu ako mbali. Juu wakati kumetokea something, the neighbor ndiye ataweza kukusaidia. So nataka tushikane vizuri. Kuna difference ya kuwa neighbor na kuna difference ya kuwa rafiki. Si watu wote wa Faith Power ni rafiki yako ama ni rafiki ya mwingine. Hapana, kuna ule mtu ambaye unachagua kuwa rafiki, lakini jirani hatuchagui. Swali nzuri. Simon wakati alikuwa anakuja hapa hakujua kama atapata Wambui, ni kweli? Lakini Wambui wakati alikuwa anakuja hakuwa anajua kama anaweza pata mama hapa. Lakini nyinyi wote mmejipata mko mahali pamoja, na si kumaanisha Wambui ni rafiki ya Simon. Bwana asifiwe. Sasa tuweze kuchagua vizuri na tuweze kuelewa vizuri. Number 6, tunakapoomba, tunakapoingia kwa maombi katika hii safari ya kuingia katika destiny yetu, nataka tuwe watu wa kuwatch warfare. Tusikuwe tu watu wa kukaa. Kuwatch warfare ni kusema nini? Tusikuwe watu wa kusema mimi maono yangu ni hii, na hata kama nimeipanga ndio hii, hata kila mtu anaweza iona, una relax. Bwana asifiwe. Tunafaa kuwatch warfare. Kuwatch warfare ni kusema nini? Tunaingia katika hali ya kuclaim ama ya kuitisha, kwa sababu kuna vitu ambazo hauwezi pewa kabla haujaitisha. Ni kweli? Mimi siwezi jua kama Yuma ako na kiu ya maji kama hajaniitisha maji. Ni vizuri unapoingia katika maombi, unaomba ukideclare, fanya declarations katika maombi yako, watch warfare, kwa maana katika ile destiny yako ama katika ile hatima yako kuna maadui wako hapo wa kukuvuruta chini. Lakini naamini hiyo sio sehemu yetu, kwa maana tutaweza kushinda katika jina la Yesu. Ninapomalizia, ningetaka tukaweze kusoma kitabu cha Proverbs 29 18. Where there is no vision, people perish. Proverb 29:18.
Proverbs 29:18.
Ehe.
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Ehe. Atirudia tena.
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Ehe. Ehe. Kujizuia.
Bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Ehe. Amen. Hapa usipokuwa na maono unaweza kujipata unaangamia. Ni kama upatane na mtu kwa barabara, umuulize unaenda wapi? Mimi naenda tu, sijui kwenye naenda. Ama unampata tu, unataka kufanya nini? Hata sijui, naenda tu, ama nafanya tu venye nafanya. Huyo ni mtu ambaye hana mwelekeo. Na unapopata mtu kama huyo, anaweza tumiwa vibaya, anaweza kuangamia, anaweza kuwa anachukuliwa, anatumika katika ile njia haifai. Lakini ukiwa mtu ako na maono kamili, ukijua Tatu zenye ziko katika maono. Three stages of a vision. Kitu ya kwanza, maono. Kitu ya kwanza ni kitu inaonekanaga ni kama imeonekana, kwa sababu wakati kama nitumie tu Geshi, wakati tunaona ana grow ama tunamuona tu, kuna hata kabla mtu hajaulizwa tunaweza kuona vile Geshi anataka kuwa katika maisha yake. Stage 1 ni katika maono yako inaonekana. Inaweza onekana na anybody, inaweza onekana na watu, ama unasikia watu wakisema na huyu mtu anaweza enda mbali, watu wanaweza kutambua maono yako. Bwana asifiwe. Hiyo ni stage number 1. Hapa ni mahali kila mtu anajisikianga ako na nguvu, ako na uwezo, anaweza fanya kati kulingana na vile watu wanasema ama kulingana na venye anaona, kuna mambo anasikia anaweza fanya. Na hapo kila mtu anakuanga na mioto, kila mtu ako na kimwaki keho, kimoto kingine kiko hapo kina huruma. Ni kama wakati umeokoka unakuanga na nguvu ya kupiga makesha, kufanya nini, kwenda nje kuhubiri crusade nini, kila mtu anaweza kuona, na ni mahali pazuri sana. Lakini kuna mahali ingine, stage number 2, inaonekananga ni kama inaitwa disappearance. Ile ilikuwa imeonekana inakaa ni kama imejificha, haionekani tena. Hata watu wanauliza, Ngai, huyo ni ũrĩa tũroĩ, huyo ni ũrĩa tũraiguaga, huyu ni ule tulikuwa tunasikia tunatetemeka, huyu ni ule alikuwa anachapa injili, huyu ni ule msichana tulikuwa tunatamani ama tunajua atakuwa mtu mkubwa katika nchi, huyu ni ule mtu ambayo tulitamani ataweza kutusaidia hata katika familia zetu. Kuna ule mtu unasikianga akisema, ai, tunaonaga tu ni kama fulani ataweza kuokoa hii familia. But wakati maono inakaa ni kama ina disappear kidogo, watu wanaanza kuuliza maswali. Nataka sasa nikisema hivyo, nataka ujiangalie, ujione mahali maybe umekuwa, maybe ulikuwa mtu ako na mioto sana, na maybe mahali ikafika time ukasikia ni kama ya kwamba unaishiwa na nguvu. Nataka nikwambie uko katika process, haujapotea. Na ile process ambayo uko itakuwezesha na itakusaidia kuweza kuendelea katika jina la Yesu. Stage number 3 inaitwa reappearance. Bwana Yesu asifiwe. Reappearance ni kumaanisha ya kwamba mara ya kwanza ilionekana, iliappear. Mara ya pili ikaonekana ni kama imedisappear. Ile ambayo inanifurahisha zaidi ni hii mara ya tatu, kwa sababu mara ya tatu maono yako wakati inaliappear, wanasemaga Ngai, na tulisema Mungu amemuacha, Ngai, na tulisema ameisha, Ngai, na tulisema ni kama hataweza. Sasa hebu muoneni. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unafika pale ni vigumu sana wewe kuweza kuelewa, na unaposhindwa kuelewa inaweza kuvuta katika maisha ama katika ile njia ambayo haifurahishi Mungu. Tunapoongelelea maono, tunaongea maono ya mtu ambaye ako ndani ya Kristo. Wakati maono yako inaweza kuappear, kureappear, inakuanga more powerful, inakuanga iko na nguvu, inakuanga iko na ushawahi na Pastor Agi alisema hapa on Sunday, wakati Githaka bush imechomwa, alafu inavugoka, ikikaakaa inakaa black, lakini kukinyesha tu kamvua kadogo kuna inamea. Ama wakati mti umekatwa, wakati mti umekatwa, kitu ya kwanza huo mti wakati uko pale unaonekananga ni kila mtu, si ndio? Wakati mti umekatwa, watu wanasemanga Ngai, na huo mti ũcio ũrarĩ mũnene nĩ ũratemirwo. Bwana asifiwe. Lakini wakati ule ile mti itaweza kuchipuka Ni kupandwa? Hapo ndio watu hawaelewangi, ni kupandwa imepandwa ama ni kuvuduka ama ni nini ama kunaenda aje? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio area ama stage ya tatu ambayo nataka kila mtu akaweze kufocus on ili tukaweze kufaulu ama kunawiri katika pia mawazo yetu, kwa sababu hakuna kitu inakuanga uchungu kama kusema kulikuanga, kulikuanga. Nimesikia watu wengi sana wanaposema kitambo nilikuanga, nilikuanga. Sasa today nataka ukaweze kujitabiria mambo mazuri katika maono yako. Maybe mahali huko ilionekana ni kama wewe kwingine watu wanaambiwanga walikega ama